Wakati ukiwa unastaajabu na maajabu ya dunia yaliyotokea na kugunduliwa na ambayo bado hayajafahamika ulimwenguni kote, leo nakusogezea kisiwa cha Vaadhoo kilichopo nchini Maldives, miongoni mwa nchi ndogo sana duniani. Maajabu ya kisiwa hiki ni kuwa maji yake huonekana ya rangi nyekundu mchana na ifikapo usiku mchanga na maji yake huwa na rangi ya bluu inayong'aa. Ili kufahamu kwa nini mchanga na maji ya kisiwa hicho huwa na rangi ya bluu na ya kuvutia sana ifikapo usiku, ambatana nami mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Salma Hamim. Kisiwa cha Vaadhoo kilichopo nchini Maldives kina zaidi ya wakazi 500, yaani idadi sawa na wanafunzi wa darasa la kwanza mpaka la nne kibongobongo. Upekee na umaarufu wa kisiwa hiki ni kutokana na mawimbi na mchanga wenye mwanga wa bluu unaong'aa na kufanya kisiwa hiki kupewa jina la bahari ya nyota, ama kwa kimombo ni Sea of Stars. Hata maharusi ambao hutafuta mahala pazuri na patulivu kwa ajili ya fungate pia huenda kwenye kisiwa hicho. Lakini kwa kusikia tu waweza kudhani kuwa ni kama hadithi za kale vile au ni taa zilizowekwa ndani ya maji ya kisiwa hiki. La hasha, kisiwa hiki kipo na ni kivutio kikubwa cha watalii kutoka sehemu mbalimbali duniani kote kutokana na uzuri wake wa asili. Sababu ya kuwepo kwa rangi ya bluu kwenye mchanga na mawimbi ifikapo usiku ni kutokana na kuwepo kwa viumbe vyenye phytoplankton vyenye kemikali ambavyo hupelekea myeyuko wa asili wa kemikali hiyo. Sehemu nyingine za ulimwengu zenye sifa zinazofanana na Vaadhoo ni kama vile Leucadia iliyopo California, visiwa vya Lakshadweep vilivyopo India, Bay Mosquito vilivyopo Puerto Rico na sehemu nyingine nyingi za Japan. Hata hivyo, hakuna hata sehemu moja kati ya hizo inayojulikana na kuwa na sifa nyingi kama Vaadhoo. Mimi ni Salma Hamim, Global TV. Asante na kwaheri hadi wakati mwingine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.